Pretend. Maisha ya kuigiza. Hey. Haya, mnyekeni hapa wewe umetumwa kufanya kazi ya Mungu ama umetumwa kuwa agent wa kanisa? Ila uzuri wake ni kwamba lolote ambalo linapangwa kwa uovu linajulikana na wale wanaopanga wanafyetuliwa na kuonea huruma tu lile ambalo umelipanga ili litokee, kabla hajatokea litakuja kutokea mwenyewe baadaye. Haleluya. Yaani kama ulipanga kwamba pengine hapa leo Ijumaa tutaona ama Jumapili tutaona, kwa taarifa yako wewe utaona. Nimekuandalia kiboko. Ndio unajua kama mnyama hafai, kiboko kinakuja. Nasema kuna wengine hapo hapa. Nyie wageni hapana, sisemi na nyie. Kuna wengine wenyeji kabisa. Haleluya, hosana. Haleluya. Kumbe ni michawi. Sasa unamloga Mungu aliyekuumba. Isikabina Mungu. Yaani Mungu baba yako ama mama yako aliyekuzaa. Eti unamwambia kwa nini kunizaa? Ndio maana mchawi alikuwa hana akili. Yaani hapa ndipo mahali ambapo pekee ambapo unapata neema na uponyaji uzima. Kuna mtu anakuja analoga vyombo. Visifanye kazi. Analoga kabisa vyombo. Unawasha vyombo haviwaki. Mara ghafla shoti pa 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 pa. Lakini hapa hamna anayetuweza. Mimi nakataa. Mimi nasema hapa hakuna anayetuweza. Nakataa. Sema amina. Haleluya. Yaani kama kuna vitu ambavyo ni ufurahi sinaga hofu, eti wachawi kuogopa. Ijapokuwa najua kwamba shetani yupo na Mungu wa mbinguni yupo. Shetani hafi na Mungu hafi, kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho. Hebu sema wote kwa jina la Yesu. Roho ya shetani iliyoko ndani ya mtu, haijalishi ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni mtume, ni nabii, ni mtendakazi, ni askari, ni shemasi, kama kuna roho ya shetani ndani yake, leo inang'oka kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Haiwezekani wanangu, watoto wa baba mmoja, hapo ndani yenu mnakubali kuruhusu milango ya giza iwatumikishe. Haya, mwangalia usije hapo. Ndio umeambiwa wewe unakasirika nini? Umeambiwa wewe. Sasa kukasirika nini? Kukunja sura nini? Na hujaambiwa wewe. Sasa kama ni wewe ndio ubadilike sasa. Haleluya. Hebu tuende mara moja haraka haraka. Anasemaje? Endelea kusoma. Angalia sasa Mungu alivyo wa ajabu sasa.
Mstari wa pili Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Mstari wa pili anasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Biblia inasema na giza, giza ni roho ya shetani, ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Endelea.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikaamua kutulia kwenye juu ya uso wa vilindi vile vya maji, maana ndo Mungu mwenyewe sasa. Alafu akaendelea akasema, Biblia inasema jambo la kwanza Mungu akasema, uumbaji unaanza.
Mungu akasema.
Muulize jirani yako, unataka leo nini kitendeke kwenye maisha yako? Muulize, unataka kitendeke nini kwako? Unataka upewe pilau na nyama ya kuku? Ama upewe ugali na sato? Upewe uzima ama upewe mume? Lakini huwezi kuwa mume leo leo. Sitanie. Baba, mimi nataka niolewe leo leo nipate mtoto nizae. Umelogwa wewe. Ukiolewa utakaa kwa miezi kadhaa, Bwana akusaidie. Baada ya miezi hiyo Mungu akikusaidia ni mjamzito, una miezi 9 ya kujisubirishia. Baada ya miezi 9 tutatuletea mtoto. Si unasema yeye baba, mimi nataka nizae watoto mapacha nini? Nataka nizae leo leo. Alafu unaona wachungaji ambao wanataka kutembea na akili yako. Wakwambia kwa jina la Yesu pokea watoto. Amen, napokea. Umelogwa. Yamekuwa magimbi haya. Haleluya. Mungu akasema, nataka wewe uanze kusemea mwili wako nini unataka. Hebu sema mwili wangu. Nataka nikutamkie neno. Kuwa tayari kupokea. Sema tena mwili wangu. Nataka nikutamkie neno. Nataka upokee. Kuwa tayari kupokea katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Sasa ufahamu hivi, mwili wako na hicho unachokitamka ni vitu viwili tofauti. Nirudie. Huo ndio ukweli wenyewe. Huo mwili unaoona, ndio kweli mnavyomuona hapa. Mwili wangu na hiki kinachokitamka ni pumzi ya uhai wa Mungu. Neno la uzima. Hiki kinachokitamka. Mwili wangu ni chombo tu cha kubebea. Yaani mwili umebeba tu hiki chombo.
Maana haya maneno sio mimi, bali ni Roho wa Mungu ndani yangu kwa ajili yako. Haya maneno na mwili wa Geofrey ni vitu viwili tofauti. Ile neno nalitamka, nikatamka, litaponya wewe, litaponya na maisha yangu pia, sio peke yako. Ili upone sharti wewe ndani, na ndio maana kitabu cha Mithali kinasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maana yake unachokitamka mauti na uzima, maana yake ni mwili. Mwili ndio unastahili kuwa uzima, ama mwili unastahili kuwa na mauti. Alafu ndani ya huu mwili kuna kitu ambacho kitafanya huu mwili uishi kama vile hicho kitu kinavyotaka uishi. Narudia tena, huu mwili umebeba chombo. Hiki chombo ambacho kimebebwa ndicho ambacho kitafanya huu mwili uishi ama ufe. Kile chombo kimebeba ndicho kitakachofanya huu mwili ufanikiwe ama uishi kwenye umaskini. Kwa hiyo umaskini ama mafanikio sio huu mwili, bali kile chombo kilichobeba mwili. Namna ambavyo nitakipokea hicho chombo na kukiishi ndicho kitakachotengeneza hali ya hewa kuwa shwari kwenye maisha yangu. Hebu sema, mwili wangu, kaa tayari kusikia neno ambalo utaambiwa na uwe tayari kulitii na kuliishi kwa jina la Yesu. Nikisema hivyo namaanisha hivi, maana nyingine. Na ndio maana mwanadamu anapowaza kufunga, kinachowaza anataka kufunga, hayo ni mawazo, sio mwili. Ni mawazo ambayo yanakuonyesha ili uwe mnyenyekevu, funga. Ni mawazo yanakuja, sio mwili. Na mawazo ukishaingiza kwenye kinywa chako mdomoni, yanabadilika ya mawazo kuwa neno. Yaani mawazo unayowaza ukiyapeleka kwenye uhalisia wa matamshi, ndio yanabadilika kuwa neno. Sasa mafanikio, unaanza kuwaza, alafu kuwaza lazima utamke. Unapotamka, kinachofanya ufanikiwe ni lile neno unalotamka, ukiliamini ndio inaleta uhalisia maisha yako. Sasa huu mwili unaouona, unapotamka neno nafunga, ndio utaelewa baadaye. Jiulize maswali. Kuna mtu anafunga asubuhi, anasema nakula jioni saa 12, anafika saa 7 mchana. Ukitaka kujua kwamba mwili wako na unachokiwaza ni vitu vitu tofauti. Ukifika saa 7 mchana unasikia kama viwembe vinapita tumboni. Alafu mawazo yako, mwili unakuvuta kwenye mawazo mengine, kula. Utakufa na vidonda vya tumbo, kula. Lakini mawazo yako yanakwambia, ambayo yalikuwa ni mawazo ambayo inabidi nipeleke kwenye uhai, neno la Mungu, usile, funga. Lakini mwili unashindana. Usipokuwa makini ushangaa unakula. Kuna watu wanasema tumefunga, ikifika saa 6 mchana nyumbani wanaonekana wamefunga, wanakimbia, wanafika mahali wanakula kisiri, alafu wanasema tumefunga. Maana yake mwili unakushinda akili. Yaani mwili wako umesababisha ya kwamba umeshindwa kuwa msikivu wa neno la Mungu, umetenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Chukua mkono wako wa kulia weka kwenye kipaji cha uso, sema akili yangu usiusikilize mwili wangu, ila mwili wangu tii neno la Mungu. Rudia tena, akili yangu na mawazo yangu usisikilize mwili wangu, bali mwili wangu tii agizo la neno la Mungu kwa jina la Yesu. Sema tii. Rudia tena, tii kwa jina la Yesu. Sema amen. Na ndio maana neno lile Mungu anasema mtu apendaye dunia na mambo yaliyopo katika dunia. Unajua maana yake nini? Anazungumzia mwili. Narudia tena, Mungu anasema mtu apendaye dunia na mambo yaliyopo katika dunia. Statement hii anamaanisha, anazungumzia habari ya mwili. Mwili unapenda starehe. Mwili unapenda uonekane vizuri. Mwili unapenda muda wote huo umekula, usiwe na njaa. Mwili unatamani kumiliki vitu vizuri. Mwili unatamani kuonekana vile unavyotaka kuonekana. Lakini roho ya Mungu inakuwa ina limitation. Sio kila kitu unachokitaka lazima ukipate, vingine viache vipite viende. Ongea na mtu hapa. Yaani sio kila kitu unachokiona unataka ukipate, no. Vingine vipishe viende, kwa sababu si vya kwako. Kwa mfano, unatembea mtaani unakuta kijana anavuta sigara. Wewe kijana unaona, inaonekana ile tamu na mimi nitajaribu siku moja. Chanzo cha kuvuta sigara kwa nini? Yaani uliona mtu anavuta na ukashawishika. Mwili unakuvuta, vuta. Na wewe vuta, unakuvutia. Uliona kule mtu anakunywa pombe amekaa pale, oh anakunywa pombe, yuko na bia, anakunywa, ukapisha. Inaonekana ile ni tamu sana. Hao watu wote wanakaa wanakunywa.
Alafu mimi si naona mshamba eh. Eti unajua wewe utakuwa ni mshamba kwa sababu haunywi wala unakunywa pombe. Wale ni wajanja, wewe ni mshamba. Akili mwili unakuvuta, nenda kaonje. Sisi wenyewe tupata neema ya Mungu. Na nataka nikwambie Geoffrey, mimi nilipata neema ya Mungu. Mungu Bwana Yesu nakushukuru. Siku moja usijaribu, lakini mimi nijaribu kitu kimoja cha hatari sana. Mungu ndiye aliniponya mpaka leo kwa sababu ya kusudi lake, lakini ole wako wewe ujaribu. Siku moja nikamwona mwana Mazingobo, lakini ilikuwa ni akili za utoto. Najua sasa nimeshakuwa na wewe umekuwa mtu mzima. Akili za utoto. Mwana Mazingaombwe amekuja kule shuleni kwetu wakati nasoma, amechukua viwembe kavikatakata vipande vipande vidogo vidogo, alafu kachukua kavila, kaja na maji kavimeza. Baada ya kuvimeza katema sindano. Yaani kameza viwembe, alafu si mwana Mazingaombwe katema sindano. Hao wana Mazingaombwe ni wachawi sana. Sasa mimi hey, wewe acha kabisa. Na mimi nikasema siku moja nimekaa peke yangu, niko kule nimetulia, sema yule bwana alifanya alimeza, alikata, alichukua viwembe katakata kavimeza akatema sindano. Nikachukua na mimi vya kwangu. Nikaviponda ponda nikavikatakata. Ila mimi sikuchukua vipi, nikachukua vile ambavyo nimetumia mwenyewe, sio vya watu, nikavikatakata vipande vipande. Nikavipiga maji hapo hapo, nikavinywa. Nilikunywa kweli. Sasa nimekaa nataka niteme sindano, tema na wewe. Sindano haitoki. Na wewe kama inatoka sindano haitoki. Lakini viwembe nimevila. Baadaye yani nimekuja kushtuka, sijafa mpaka leo. Nikaja kushtuka siku moja nikasema Mungu wangu, hivi huyu Mungu ni wa ajabu. Ilikuwa ni akili ya uchanga na akili ya utoto. Mungu alinifanya akaniacha niwe hai. Viwembe vingekata utumbo ungekatika. Lakini nakwambia Mungu shahidi yuko hapa, nilikula viwembe na mimi. Nikaving'ang'aniza nikavimeza. Lakini ilikuwa ni akili ya utoto. Sasa nimeza viwembe, tema sindano, tema na wewe. Haitoki sindano. Kuna vitu ni Mungu tu anakuhifadhi kwa sababu ya utukufu wake. Na ndio maana kuna wakati tunapita katika mambo mazito, wewe sio mjanja sana. Mungu amekuacha tu ni kwa sababu kuna kitu anataka Bwana kitendeke kupitia wewe. Sio kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Na ndio maana nikisimama hivi mimi naogopa. Yaani mimi sina akili nyingi kuliko wewe. Kwa taarifa yako. Sio kwamba mimi na akili nyingi sana kuliko wewe, hapana. Mungu amenipa neema ya kiroho, lakini pengine wewe unaweza ukawa na akili za kawaida. Sio uwezo unazidi, sema wewe unazidi, mimi ni baba yako tu. Lakini una uwezo wa kupambanua jambo na kukaa chini na kuliona hili ni sahihi ama hili sio sahihi. Sio kwamba wewe ni murula, hapana, una akili wewe. Unaelewa vizuri? Na mimi siwezi kusimama hata nyie ambao mnaenda kwa watumishi wa Mungu, usisimame kwa kwamba mimi ndio final. Yaani mimi ndio na kila, yaani mimi ndio na akili kuliko wanaohudumia. Wewe kuna watu ambao wana akili kuliko wewe. Unaelewa? Kuna wasomi waliokupita. Ni neema tu Mungu ambaye ametupatia ambayo inatuonyesha hivi namna tulivyo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu yeyote anapaswa aheshimu wengine. Yaani wewe sasa hivi ulivyo, sipasi kukudharau kwa sababu kesho yako mimi sijui. Inawezekana kesho Mungu akakuinua kwenye viwango vingine ukawa msaada kwa watu wengine kuliko mimi nilivyokuwa. Hii inawezekana tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kusihi katika jina la Yesu ufahamu ya kwamba unapopita katika adha, ndio point yangu kwa pale, haimaanishi Mungu amekuacha. Kuwa na kipimo. Ukiona wewe sio mcha Mungu, kanisani uendi, msikitini uendi, maana yake ni kwamba unapita kwenye adha kwa sababu wewe umekuwa ni mjeuri. Kwa sababu hujajiumba, lakini unaacha kufanya ibada, umekuwa ni jeuri, na ndio maana magumu yanakupata. Ukiona uko kanisani na magumu yanakupata, unajua unapita kwenye jaribu kama Ayubu. Mshike mkono jirani yako ambaye unaelewa Ayubu alipopita. Kwani alitenda dhambi? Kuna mtu anasema baba, mbona mimi kanisani nakuja kila siku? Na ni mwaminifu kweli mbele za Mungu. Lakini mbona sioni mafanikio kwenye maisha yangu? Hapana. Kuna wakati mwingine Mungu anakuacha upite hapo ili kesho yako iwe njema. Nimekuhadithia mimi mpaka viatu vya kuvaa nilikuwa sijui nitavaa viatu vya aina gani. Nilikuwa natembea kanda mbili, huko rangi ya nyekundu, huko rangi nyeusi. Pa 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 natembea. Na miguu yenyewe ndio na jinsi nilivyo. Ilikuwa comedy ile. Natembea kana kwamba sina ushirikiano. Miguu haina ushirikiano. Niliishi maisha hayo. Akatokea malaika, malaika manake ni watu ambao wakanibeba na kuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu. Atokee malaika mbele yako akuongoze mpaka njiani unakoelekea kwa jina la Yesu Kristo. Shike mkono jirani yako, usikate tamaa. Ni adui ya maisha yako. Shike mwingine mwambie usikate tamaa. Ni adui ya maisha yako.
Ambia kesho yako ni njema kuliko leo yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema na mtu hapa, jambo moja tu, thibitisha haya ya kwamba uwe tayari kumtumikia Mungu katika roho na kwa kweli. Aya, mgeukie jirani yako mwambie, jana ulitenda dhambi ama hujatenda dhambi?